IDDI PIALALI aka namuita Simba. Naweza nikasema nashukuru sana kocha wangu Edward Sabuli, nashukuru sana kwa makocha wetu na ametoka kwenye hali nzuri sana na kuweza Mwakyembe kumbadilisha kuwa bondia mwingine. Baada ya mimi ni yeye, yani baada ya mimi ni yeye, na mimi huwa namtegemea sana katika mambo mazima hata kwenye ring. Kwa hiyo sasa hivi namwamini ipo vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri ulisi wote nimemwachia yeye Mwakyembe.
Napenda sana kucheza na mabondia ambao wako juu. Sasa hivi bondia naitamani sana kupigana naye akiwemo Habibu Pengo kwa sababu ana jina kubwa. Akiwepo kwa mfano kama KCI alicheza siku ile na Mfaume tayari kashapata jina, mimi mwenyewe namtaka vile vile. Kwa hiyo kikitokea labda nikipiga mimi knockout tunafikiri kuna nini? Mabondia wengi tu wakubwa mimi nawahitaji sana tena sana. Kama watasikia hiyo mbili basi walifanyie kazi.
Namshukuru Mungu nimejiandaa vizuri, pia namshukuru timu kocha wangu Spadi kunisimamia mazoezi vizuri na timu yangu yote imenisimamia mazoezi vizuri na nimejiandaa vizuri na nipo vizuri mpaka sasa. Yani naona kama siku yenyewe ipo mbali yani.
Big Time Media inakuletea mpambano wa kimataifa wa masumbwi wa kugombania mkanda wa ubingwa wa dunia WBF kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Tshibangu Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwakinyo kutoka Tanzania amecheza jumla ya mapambano 18. Kati ya hayo ameshinda 16, kati ya hayo 11 ni knockout. Amepigwa mara mbili, kati ya hayo moja ni KO. Wakati Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa na rekodi ya mapambano 12, ameshinda 9, matatu yakiwa ni KO na hajawahi kabisa kupigwa, lakini ametoka sare mara tatu. Na huu ni mpambano wa kukata na shoka. Ndonga hizi si za kukosa kabisa. Usikose. Imedhaminiwa na Global TV Online.